Tabora, karibu Toronto.
Zaidi ya watoto 6483 waliofaulu na kuchaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mkoani Tabora hawajaripoti katika shule walizopangiwa na hawajulikani walipo. Taarifa hii ni kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani aliyoitoa wilayani Igunga wakati akipokea viti na meza 150 pamoja na mabati 200 kutoka benki ya NMB, kama anavyoeleza meneja wa benki hii kanda ya Magharibi Sospeter Magese.
Shule ya sekondari Mwakipanga tutawakabidhi meza na viti 50, lakini vile vile shule ya sekondari Ngurumwa tutawakabidhi meza na viti 50, lakini vile vile shule yetu hii ya Kamando nao watapokea meza na viti 50. Kwa hiyo kwa ujumla kwenye shule hizi tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakupatia meza na viti 150 na vyote hivyo vina thamani ya milioni 15. Lakini vile vile tuna Itumba ambao tumewapa mabati 200. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tunakukabidhi vifaa hivi vyote vina thamani ya milioni 22.3, nazo zitaenda kwenye shule zetu hizi nne.
Akimkaribisha mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo anakiri kuwa serikali peke yake haiwezi kufanya kila jambo kwa wananchi, hivyo kitendo kinachofanywa na benki ya NMB kinapaswa kuigwa na wadau wengine katika kukuza na kuendeleza sekta ya elimu.
Serikali peke yake haitaweza kufanikisha hilo, na ndio maana ninyi kama wadau wakubwa ambao kwa kweli mnayafanya makubwa katika kuisaidia serikali, mnatushika mkono kuweza kukabiliana na changamoto hizo. Niwaombe sana tuendelee na moyo huo ili kuhakikisha kwamba tunaweza kushirikiana bega kwa bega katika kutatua changamoto mbalimbali, si tu kwenye sekta ya elimu bali pia kwenye sekta nyingine.
Kabla ya kupokea vifaa hivi, Balozi Batilda Buriani anatoa maagizo kwa watendaji wa halmashauri zote mkoani Tabora kuhakikisha wanawasaka na kuwakabidhi shuleni wanafunzi wote 6483 waliofaulu na kuchaguliwa kujiunga kidato cha kwanza katika shule mbalimbali, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi na jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan za kuboresha elimu nchini.
Takwimu zinaonyesha kwa mkoa wetu wa Tabora watoto walioripoti mpaka sasa hivi ni 27,737 ambaye ni asilimia 81 tu. Tuna watoto waliofaulu karibu 6,483, hatujui wapo majumbani, labda kuna wengine wameolewa. Kwa hivyo mimi naelekeza tuwafuatilia watoto. Viongozi mko hapa, madiwani, watendaji, lakini vile vile wabunge mko hapa, katibu wetu yuko hapa. Kwa hapa Igunga watoto walioripoti kidato cha kwanza ni asilimia 82. Kwa hivyo tuna watoto karibu asilimia 18 hatujui walipo. Kwa hivyo hii ni changamoto, mkaongee kwenye halmashauri, madiwani, watendaji wetu waambiwe wapewe kazi ya kuhakikisha tunawatrack hawa watoto wote, hizi fursa zisipotee.
Diwani wa viti maalum kata ya Igunga Kulwa Kagolo pamoja na wanafunzi Samira Saidi na Rashid Yusufu wanaeleza namna msaada huu wa viti, meza na mabati utakavyowasaidia kutokana na mapungufu waliokuwa nayo.
Niwashukuru sana kwa kuweza kutuchangia madawati haya, kwani tulikuwa na changamoto kubwa ya madawati, japo kuwa tulikuwa na madarasa ambayo yanakizi. Na niseme tu kwamba pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutujengea madarasa vyumba vitatu vyenye thamani ya shilingi milioni 60. Tunatoa pongezi nyingi, kwani shule yetu ilikuwa ni changa, ndio imeanza, lakini kwa sasa uhitaji wa madarasa umeweza kukizi na pia tumeweza kupata madawati haya.
Ningependa kushukuru NMB kutuletea madawati ambayo yataweza kutuwezesha sisi wanafunzi katika kusoma na kutia bidii katika masomo yetu.
Na bila kuwa na wasiwasi. Pia ningependa kumshukuru mkuu wa mkoa wa Tabora kuweza kufika katika shule yetu ya sekondari Kamando, na tunamwahidi tutasoma kwa bidii na kuwa watu wakubwa baadaye.
Kusema kweli tumepata athari. Tulikuwa tuna viti, lakini viti hivyo ukiviona havijakamilika. Wengine walikuwa wanashare viti. Kwa mfano na meza, kuna mlikuwa mnashare meza. Lakini kwa usaidizi huu tuliopata tunawashukuru. Kwa ufupi tunawashukuru kama wanafunzi wa Kamando. Wanafunzi wanapata shida sana, mnashare meza. Unakuta wengine wanakosa nafasi, wanakaa kwenye kiti lakini meza hawana. Kwa hiyo mnapata athari. Pale mwanafunzi anabidi akae yeye kama yeye aanze kuandika, yani aweke apakate daftari aanze kuandika.
Na mwisho, kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Igunga Nicholas Ngasa, katibu wa mbunge wa jimbo hili ndugu Nasoro anawataka wanafunzi kutunza miundombinu hii ambayo kwa sehemu kubwa imegharimu fedha nyingi kutoka serikalini pamoja na wahisani.
Tumeletewa madawati 50 leo. Kuna mtu ataamka huko kwao amekasirishana na baba yake au mama yake au ndugu yake, hasira anakuja kuzimalizia kwenye dawati tu, anaamua tu kulivunja tu dawati. Unamuuliza sababu ya kuvunja, hana. Au anaweza sasa hivi tumewekewa vioo kwenye madarasa, mtu anaamua anavunja tu kioo. Kwa hiyo sisi wanafunzi tumeletewa leo madawati, hebu tuyatunze. Sio leo mwalimu amesema tuna upungufu wa madawati 80, NMB wakatuletea madawati 80, baadaye tukaja tukaambia na yale 50 bwana si alivunjikaga.
Jamani, si mnaona mama anavyotupenda? Mapenzi ya Rais Samia kwa Watanzania ni mapenzi mazito, mapenzi ndindindi. Niseme mapenzi ya Rais Samia kwa Watanzania ni mapenzi ndindindi, mazito mno. Ni mahaba ndindindi. Kwa hivyo naombeni sana mtambue kwamba tunatakiwa tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, na sisi viongozi tutahakikisha tunafanya kazi hii kwa bidii, kwa uadilifu, ili aendelee kuwa na imani na sisi na tuweze kumsaidia na kuwasaidia Watanzania kuwaletea majawabu katika changamoto zao, na sio kuendelea kulalamika na sisi ambao tumepewa uongozi.
Ni habari njema, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.